Hey, this is the joke of the year. Guy, Pastor Ng'ang'a. Who does that? Nani anafanyanga hivyo? Guys, kuna this video of Pastor Ng'ang'a pale kwa church yake. Hey, that was jana, yesterday. So watu wamejitolea, wameenda kanisa, mtu amebeba ka offering kake. Mm? Wanaenda kumpelekea Mungu. Mungu ni Pastor Ng'ang'a. So hey, cause huyo ni kama Mungu wa hiyo church, cause you know zile vitu kwa pastor anafanyanga. Guys, sipendi kuongelelea mambo ya kanisa, but let me talk about this. So Pastor Ng'ang'a alienda pale church akahubiria watu na watu wakatoa tithe. Mm? Wakatoa tithe, wanatolea Mungu. So Pastor Ng'ang'a akaitisha hiyo tithe, akasema, "What is this? What is this?" Akaangalia hizo pesa hivyo, akazichukua na kuambia, akazimwaga zote chini, zote. And I'm like, no, who does that? Mm? Alafu anasema usikuje kwa hii kanisa, hii pesa haiwezi jenga hii kanisa. Anazichukua anazimwaga chini. Guys, do you think siku hizi kanisa, church, kanisa zenye ziko saa hizi, do you think watu wanaendanga pale comedy ama watu ni kuact wana act ama ni vipindi? 'Cause nafikiria maybe hizi ni vipindi. I don't think it's church anymore. I hope hakuna guys, na ndio maana huwa nasema, unajua mi siendangi kanisa. I don't. Nasemanga kanisa ni roho ya mtu. 'Cause mimi mambo yenye nimeonea kwa hizi kanisa, now I don't believe again ati wewe unaenda pale kwanza hiyo kutoa kanisa naweza enda na I can sing very good pale, but kitu yenye nasemanga mimi kama niko na pesa zangu, acha pesa zangu niende nipate huko mtu nimpate amekaa mahali ni feel tu I want to give, nitoe hizo pesa ni give, ama nichukue pesa zangu niende nifanye ka shopping, niende ni surprise mtu. Mm? But mimi kuenda kutoa pesa ati tithe, ati fungu la kumi sijui nini pale kwa kanisa, no guys, me I will not do that. Sitafanya hivyo. 'Cause what is that? Imagine pastor mwenyewe anachukua pesa watu, imagine, unajua venye watu wanateseka hii Kenya. Hey, kwenda kutoa pesa kama zile umetoa ka 50 kako kachwani kako, 'cause hizo ni note. Umetoa kachwani kako, huwezi kula mutura, huwezi kula mhogo, huwezi kula ngumu. Eh? Unachukua kachwani kako unapelekea pasta pale, unasema siwezi enda mkono mtupu. Heri hata ujinyime ukose kukunywa hiyo breakfast, upelekee pasta. Alafu unaona mtu akimwaga pesa chini, na venye saizi maisha ni ngumu. Guys, who does that? Hey, guys, acheni niwaambie, going to church si vibaya, ni vizuri tena sana, but siku hizi inafaa uangalie unashiriki wapi, unashiriki na kina nani. Mm? Na by the way, mi huwa nashangaa watu wenye huwa wanaenda hizi church kama, okay, I will mention here, kama church kama ya mtu kama Pastor Kanyari, Pastor Ng'ang'a, hawa watu wenye huenda kwa ile church wanakuanga wamefungwa macho ama ni shetani gani anakuanga amewaingia? 'Cause I don't think these people are normal. Hawa watu hawako normal. Mm? Hizi church they are acting. Hawa ni watu wenye wana act. Mtu kama Pastor Kanyari, zile mambo zenye anakujanga kufanya pale kwa TikTok, ile kuongea yenye anaongeanga, huo si mtu wa Mungu. 'Cause guys, mtu wa Mungu ni mtu mwenye huwa anarudisha watu njia. Akiona umepotea, anakuita, anakuongelesha. Mm? Lakini si mtu wa kukuja kutukanana, akuja kwa mtandao atukanane. Eh? Si mtu wa kuongelesha watu vibaya, si mtu wa kuheartbreak watu roho. 'Cause hata kama ni kutoa pesa kidogo, unajua the moment amemwaga pesa kama zile, asha heartbreak watu. Mm? 'Cause wewe umeng'ang'ana, you have sacrificed yourself. Umefanya kazi, saizi watu kupata hizo pesa wana struggle. People are working so hard to get something. Ukipata ile pesa ndio hiyo nini, serikali yetu nayo na taxes, wanatuitisha tax mingi sana. Mm? Ati kale ka 50 Kenya umesave umepelekea ule mtu, Anachukua anamwaga. Guys, hizo pesa zenye zimemwagwa pale, hata maybe ukiskanisha hizo ma 50 ma 50 zitafika around tuseme like 5K. 5K, unafikiria kuna watu wengine saizi wanapata mshahara kwa mwezi wanapata hiyo 5K kwa mwisho wa mwezi? It's not a joke. Mahali tuko hii Kenya, people are really really sacrificing. Na wenye mnatoanga, mnaendaga kutoa pesa kwa kanisa, mnatoanga za kazi gani? Hao watu kwani hawafanyangi kazi zao? Like mi niko na kazi yangu na kuongea na marafiki zangu, niko na nafanya kazi, niko na time ya kuongea na marafiki yangu. Hao watu hawezi sacrifice hiyo time waseme hii kama ni kupreach, nakuja hapa na preach 2 hours, hakuna kitu nataka. If ya, lakini ile ni biashara, wale watu wako pale, they are in business, na sisi nasi hatufunguki macho. Niambie kama watu watarudi kwa ile church tena? Watu wataenda pale kumwomba Mungu tena? Watu wataenda pale kushirikiana tena? Mimi acheni niwaambie, mimi kanisa ni roho yangu. Acha nipigie rafiki yangu nimwambie acha tuombe. Acha nipigie mtu ama nitoke hapa nje nimwambie nasikia tu acha tuombe, kama nimefeel tu sitaweza kuomba peke yangu. Na acheni niwaambie watu wangu, unaona maombi yenye huwa inaenda kwa Mungu sana ni ile maombi yenye wewe mwenyewe unajiombea. Maombi yako, niambie mtu mwenye anafanya madharau kama ile, ni kitu gani haezi akakufanyia? Kama anafanya hivyo mbele ya umati, kuna kamera zinachukua video na anafanya kitu kama ile, huyo mtu ni nini haezi akakufanyia? Ukikuja kwangu nikupatie chai, nikupatie maybe nikupee truti, hiyo ndio kitu yenye unafaa unakunywa na una appreciate, cause I have given you what I have. Huyo mtu amejitolea, ameenda pale kanisani, but pastor anaenda kumturn off. Ati hii ni nini umeleta? Mnafikiria hii pesa yanyu ndio inaweza jenga kanisa? What is that and who does that? Hey, mahali tumefika hii Kenya, acheni niwaambie saa hizi ni vituko, vituko right, left and center. Cause yani I think that is the worst thing I have seen today, the worst thing mtu anaweza fanya. Wewe mahali uko saa hizi, do you believe in church? Hizi church watu wanashikana zile za Pastor Kanyari, Pastor, do you believe in those church? Eh? Guys, do you believe kuna Mungu? Na kama if you do believe kuna Mungu, do you believe huu Mungu anaweza akakusikia kutoka kwa mdomo yako direct to his ears? Do you think that? Na do you believe in we kujiombea we mwenyewe? Lazima uombewe na mtu mwingine? Au watu madhambi zenye wako nazo, huu mtu anafanya hivyo, dhambi zenye ako nazo na akuja kuwekelea mkono. Ati mtu mwenye ako na dhambi kama hizo ndio unamtuma akakuombee kwa Mungu. Hata Mungu mwenyewe haezi taka ona takataka kama hiyo ya mtu. It's very shameful. It's very sad. May God have mercy on us. Kwa saa hizi, yani tumefanya Mungu ndio tutakuwa tuna earn na yeye. Na guys, venye tulisikia these are end times. Tulisikia zitakuja end times. Yani tukaona kama ni mzaha. But now we are in end times. Kama huyo ni pastor anafanya kitu kama hiyo. We are in end times. Tuko kwa wakati mgumu sana. Acheni mtukue tunaomba. We jiombee pale. Kalisha familia yako chini, muombe, mwite Mungu. May God forgive us. Cause nasemanga ile time kadhabu ya Mungu ataiachilia hivi, ile time Mungu atakasirika na kuambia anaweza maliza Kenya yote. Anaweza maliza Kenya, wale watu wenye huomba na watu wenye hawaombi. So may God forgive us. May God have mercy on us. Asikuje akatufanyia kitu mbaya watu wenye tuko side ya Mungu, watu wenye huwa tunampenda, watu wenye huwa tunamlilia, watu wenye huwa tunamuomba kwa haki na ukweli. Sisi na watu wenye huwa wanafanya dhambi tukuje tuangamizwe siku moja. May God have mercy on us. So guys, mi sitaendelea sana, but it's very very shameful for Pastor Ng'ang'a doing such a thing. Tunamjua he's a content creator. Cause hiyo kanisa yake they just, I think ni huwa wana Wanafanya content creation, but kuchukua pesa kuzimwaga chini haibabi, haibabi hata kidogo. So guys, nawapenda sana. See you in the next video. Kindly subscribe, share my videos. Let's spread positive vibes only. Bye bye guys, much love.